Naam, barabara kabisa. Karibu basi kwenye taarifa zetu. Tunaanza moja kwa moja hadi katika eneo la Nakuru ambapo kijana mmoja mwenye umri wa miaka 16 anauguza majeraha mabaya katika sehemu zake za siri baada ya kuvamiwa na watu anadai kuwa rafikize katika eneo la Kambi ya Moto, kaunti ya Nakuru. Mvulana huyo ambaye kwa sasa anaendelea kupata matibabu katika hospitali kuu ya mkoa wa Bonde la Ufa anadai kuwa hakukosana na waliomsababisha majeraha hayo, ingawa kwa sasa anataka wachukuliwe hatua za kisheria.
Mvulana huyu anadai kuvamiwa na rafikize usiku ambao walimnyofoa sehemu zake za siri. Yadaiwa kwamba mmoja kati waliomtendea unyama huo ni mtengenezaji pombe aina ya busaa. Aidha, mvulana huyu anadaiwa kubugia tembo lakini hakulipa bili. Yaarifiwa mara nyingi mtu anapokosa pesa za kulipia pombe katika eneo hili hutoa mtungi mmoja wa maji kujiondolea deni.
Venye nilipeleka hivi maji nikarudi hivi, ndio venye nilifika kwa barabara akanifuata, akanigonga na miti kwanza, alafu walinipiga, alafu ndio nikazirai, alafu sasa ndio wakanikata.
Alipoamka alijaribu kujikokota ili afike nyumbani lakini akashindwa. Majirani waliomwona ndio waliomwokoa na kuijuza familia yake. Kisha akapelekwa hospitalini.
His genitalia had been amputated, and he was seen by medical officers who took the patient to theater same day yesterday for surgical toilet. It was done.
Tulipomuuliza iwapo ni mwanafunzi hasa kwa kuwa yumo kwenye umri unaofaa kuwa shuleni, alisema hasomi ila hufanya vibarua tu. Sasa anataka mahasidi wake wachukuliwe hatua kali kwa unyama waliomtendea.
He cannot function normally as a man because everything was removed.
OCPD wa Rongai Joseph Mwamburi ameelezea kuwa washukiwa watatu wameshatiwa nguvuni na hata kufikishwa mahakamani asubuhi ya leo. Hata hivyo, wamedokeza kuwa wameiomba mahakama iwaweke rumande ili kutoa nafasi kwa uchunguzi wa polisi kukamilika. Aidha, kwa sasa wanasubiri ripoti ya daktari ili kufahamu kwa kina majeraha na athari zake. Mary Kilobi, KTN Leo.